Askofu Philipo Mafuja, karibu sasa uketi katika kiti cha askofu wa Dayosisi ya Pwani.
Kazi ya kumtumikia Mungu ni kazi ya heshima sana, na jamii yetu ina imani na matarajio makubwa sana kutoka kwenu viongozi wa dini. Na kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza kwa wajibu huo mkubwa mlio nao, na ninawaomba muendelee kuifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, kwa uthabiti, kwa uhodari na moyo wa upendo. Katika ulimwengu tunaoishi leo, limezuka wimbi la baadhi ya viongozi wa dini kuenenda isivyo wito wao. Baadhi wamekuwa na tamaa ya kujilimbikizia mali isivyo halali au uchu wa madaraka, na hivyo kusababisha mafarakano ndani ya nyumba za ibada. Basi mkumbuke Mtume Petro. Naamini waumini wa AICT ni wazuri sana kwa kusoma maandiko matakatifu. Petro wa kwanza sura ile ya 5 aya ya 2 mpaka ya 3 inawaasa viongozi wa kanisa kulichunga kundi la Mungu na kulisimamia kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kwa kujifanya mabwana juu ya watu, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Hivyo naomba kuwatia moyo mfanye kazi hii kwa bidii, kwa unyenyekevu na uaminifu, mkijua ya kuwa siku moja mtapata thawabu kwa Mungu aliyewaweka kumtumikia. Katika miaka ya hivi karibuni tunashuhudia vitendo vinavyoashiria mmomonyoko mkubwa wa maadili. Vitendo viovu na mambo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu bado yapo katika jamii yetu. Mambo ambayo siku za nyuma yalikuwa yanatokea mara chache sana au tunayasikia mara moja moja, lakini sasa yanaonekana yamekuwa ni ya kawaida. Muisaidie serikali kukemea vitendo ambavyo ni chukizo kwa Mungu na vinaenda kinyume na maadili yetu ya Kitanzania. Matendo hayo ni pamoja na ubakaji, ulawiti, ushoga, ukahaba, matumizi ya madawa ya kulevya, rushwa, ukatili na unyama dhidi ya wanawake na watoto wetu. Lakini pia kuna ndoa na mimba za utotoni na matumizi ya mavazi yasiyo na staha. Sasa kuporomoka kwa maadili ni jambo lenye athari mbaya sana kwa jamii na taifa letu, na kunachangia sana kurudisha nyuma juhudi za kuharakisha maendeleo ya mama Tanzania. Lakini mimi naamini kwa dhati kabisa kama wananchi wetu wakishika mafundisho ya dini, wakayashika vizuri, maovu mengi yatapungua sana na pengine kuisha kabisa. Ndiyo maana kila ninapopata fursa kama hii, ninarejea ombi langu kwa viongozi wa dini kwamba mtusaidie serikalini kujenga jamii yenye maadili mema, na tuweke mkazo zaidi kwa vijana, kwa kuwa kwanza wao ndio walengwa wakuu wa maovu yanayotendeka, lakini pili, wao ndio taifa la leo na kesho na warithi wa taifa letu. Kama tukiwaandaa vizuri, mustakabali wa taifa letu na watu wake utakuwa kwenye mikono salama. Lakini tukishindwa leo, tutalia na kusaga meno kesho, na taifa letu litakuwa mashakani.
Kazi hii ina sehemu kubwa ya kuvunjwa moyo. Watu ni rahisi sana kulaumu, rahisi sana kutupa lawama, na kwa sababu hiyo wasiposaidiwa wanavunjika moyo.
Wanavunjika moyo, wanakutana na changamoto mbalimbali kubwa ambazo wasipokuwa na watu wa kuwasaidia katika haya, kuwatia moyo, wanavunjika moyo na ni rahisi sana. Wajibu wa tatu wa Mkristo ni sawa sawa na ule wajibu wa tatu wa askofu, ni kuwaombea. Sasa kuombeana ni swala linalotegemeana. Askofu anaomba kwa ajili ya Wakristo, lakini na wao pia vile vile Wakristo wanatakiwa kuomba kwa ajili ya askofu, kwa ajili ya mtumishi wa Bwana, kumwombea. Kumwombea, Mungu amtie moyo, Mungu amsaidie, asimame pamoja na yeye katika changamoto ambazo anazipitia katika maisha yake. Tunapiga magoti, tunaomba mbele za Bwana na kumlilia Bwana ili kusudi aweze kumsaidia huyu mtumishi wa Bwana kufanya kazi ya Mungu, na hiyo ndio wajibu wetu tulio nao sisi.
E Bwana, tu tayari kuifanya kazi yako, watenda kazi tulio tayari, mahali popote, mahali popote.
Bwana amekuchagua, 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 amekuchagua. Kweli simamia, simamia kusudi la Mungu Baba ye. Simamia, simamia kusudi la Mungu Baba. Kweli moja, mbili, ayi.
Mtumishi wa Mungu, jipe moyo kwa wajibu huu, ukitunza uaminifu katika kutimiza kazi mbalimbali. Yesu atakapokuja utapokea ujira wako.